توعد بني آدم
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweka shaitani, shaitani amechukua ahadi nzito dhidi ya waja wake ili kuweza kuwapoteza,
بالإغواء حتى ندخل معه في جهنم والعياذ بالله.
ili shaitani kuhakikisha kuwa amepata kundi kubwa litakalo kuingia pamoja naye motoni. Mwenyezi Mungu aweze kutukinga.
قصة قصيرة
Kisa kidogo ndugu yangu ambacho nitakupigia muda huu
سأحكيها لك حتى تعرف ما يريد أن يفعله الشيطان
ili uweze kuelewa ndani ya kisa hichi ni kipi ambacho shaitani anachokitafuta kufanyia wewe mja wa Allah.
تقول الأسطورة القديمة
Wanasema watu waliokuwa wema, watungaji wa vitabu wa zamani, kuwa shaitani huyu
أن الشيطان قد جمع أبناءه وإخوانه
siku moja aliweza kuwakusanya watoto zake pamoja na ndugu zake,
وأقام لهم وليمة
akawa ameanza kuwatekelezea chakula cha walima
حتى يبحثوا
ili kuweza kutafuta
عن أغلى شيء يبحث عنه الإنسان.
kitu ambacho kitaonekana ni chenye thamani, ambacho kitamfanya mwanadamu kuhangaika kwa kuweza kukitafuta.
ما هو أغلى شيء يبحث عنه الإنسان
Hivi ni kitu gani chenye thamani ambacho mwanadamu huchoma kichwa usiku na mchana ili kuweza kukipata,
حتى يأخذوه منه؟
ili kitu hicho yeye aweze kukichukua?
قال شيطان:
Shaitani akawajibu watoto zake na kusema,
نأخذ ثروته.
kuna kitu kimoja tukikichukua mwanadamu atangaika, kumbe tuchukue mtaji wake.
قال: لا،
Wale watoto walimzunguka shaitani wakasema, hapana,
بل نزيدها له حتى يكثر مشاكله وتكثر عنده.
jambo la maana ni sisi kumzidishia mwanadamu katika ule mtaji wake ili sisi tuweze kufaidika mengi kutokana na hayo.
قال شيطان آخر:
Shaitani mwingine akazungumza na kusema,
نأخذ عقله.
basi tuichukue akili ya mwanadamu.
قال: لا،
Wengine wakasema hapana,
إذا أخذت عقله لن يحس بالتعاسة.
bila shaka iwapo utachukua akili ya mwanadamu hawezi akaishi kwa kuhisi chochote kile kama mwanadamu.
قامت شيطانة عجوز
Akawa amesimama shaitani mzee kongwe,
وقالت له: يا عدو الخير،
akawa amezungumza na kusema, ewe adui wa maendeleo,
تبحث عن أغلى شيء عند الإنسان؟
wewe unatafuta kitu kilichokuwa chenye thamani ambacho kitamfanya mwanadamu kuhangaika?
قال لها: نعم.
Akasema ndiyo.
قالت: أغلى شيء يبحث عنه الإنسان
Akasema kitu ambacho ni chenye thamani ambacho kinamfanya mwanadamu kulala tongo macho mpaka kitu hicho amekipata
هو السعادة.
ni starehe.
قال لها: نعم،
Bila shaka shaitani akasema ni kweli huo umepata.
ولكن أين نخفيها؟
Lakini pamoja na hivyo, ni wapi tutaitoa hii?
أين نخفي هذه السعادة؟
Ni wapi tutaitoa hii starehe ya mwanadamu?
قال شيطان:
Shaitani akajibu na kusema,
نخفيها في أقاصي البلاد.
bila shaka tunaweza tukatafuta nafasi tukaificha ambapo ni mbali na miji.
وقال آخر: نخفيها في أعماق البحار.
Wengine wakasema hapana, hii furaha ya mwanadamu kunayo haja sisi kwenda kuificha katika rindi la bahari.
قال لهم الشيطان الكبير:
Shaitani mkubwa akasimama na kusema,
بعد بضعة سنوات
na hapo alisema baada ya muda wa miaka mingi,
سيخترع الطائرات والغواصات ويبحث عنها.
akasema baada ya miaka mingi wanadamu kuishi, patakuja maendeleo, bahari itakuwa ndani yake wakitembea ndege, na huko juu yake watu watatembelea angani.
قالت له الشيطانة العجوز:
Shaitani mzee akasimama na kusema,
تريد أن تخفي السعادة من الإنسان
hivi wewe unataka kuweza kuichukua furaha ya mwanadamu ili kuifichika kwa ajili ya furaha hiyo
في مكان لا يعرفه؟
katika nafasi ambayo furaha hiyo anaitafuta siwezi kuipata?
قال لها: نعم.
Akasema ndiyo.
قال: أخفي السعادة في أعماق قلبه،
Akasema mzee huyo shaitani, ifiche furaha ya mwanadamu katika moyo wake peke yake.
سيبحث عن السعادة في الثروة ولن يجدها،
Atakuwa na kazi ya kuitafuta mahala tofauti hiyo furaha yake na hatoipata,
سيبحث عنها في المال والشهرة ولن يجدها،
na atajaribu kuitafuta kupitia umaarufu wake mpaka kwenye mali, na furaha hiyo hatoipata.
سيبحث عنها عن السعادة لن يجدها.
Na bila shaka atajaribu kuitafuta hiyo starehe kupitia jinsia nyingine ambayo ni wakina mama, lakini hataweza kuipata.
أخي المسلم، أتعرف أين السعادة؟
Ndugu yangu Muislamu, unalazimika kuelewa ni wapi inapatikana furaha ya kweli.
السعادة في داخلك،
Bila shaka furaha ya kweli iko ndani ya moyo wako.
أن تكون قانعا بما أعطاك الله،
Ni wewe kuwa unakenaika, unatosheka katika kile alichokupa Mola wako,
أن تحمد الله في السراء والضراء،
na kumsifu Mwenyezi Mungu ikiwa wakati wa siri ima wakati wa dhahiri ukionekana unamsifu.
لا تنظر إلى من هو أغنى منك.
Na usiwe na tabia kuwatazama waliokuwa juu yako kimaisha.
عليك أن تكبح جماح نفسك.
Ni wewe kuikaa peke yako na kujiuliza ni wangapi ndio washinda katika maisha yangu.
الإنسان
Mwanadamu
إذا نظر إلى من هو أعلى منه
iwapo utafikia hatua ya kumtazama aliyokuwa juu yako kiuwezo,
أحس بالخيبة والندم.
bila shaka itakupelekea wewe kujuta na kuyapata madhambi makubwa.
ولذلك من أجمل الأشياء التي يعيش عليها الإنسان
Na hivyo katika mambo mazuri ambayo mwanadamu analazimika kuishi akiwa ndani yake
ألا يشغل باله بغيره.
ni yeye kuto kulala tumbo macho na kujiuliza kwa nini fulani amenishinda uwezo.
وليسعك بيتك تكن أغنى الناس.
Bila shaka iwapo wewe utaendea haraka nyumba yako hiyo inayokusubiri wewe utakuwa ni tajiri wa watu.
السعادة في داخلنا ونبحث عنها حولنا.
Lakini furaha ya kweli, masikitiko tunaiacha ndani ya nafsi zetu, tunakwenda kuzitafuta katika wale waliotuzidi.
ولذلك فإن الإنسان المسلم
Na hivyo ndugu yangu, hakika Muislamu mwaminifu
الذي تربطه بربه علاقة قوية
ambaye amechukua uhusiano wake mkubwa akauweka kuwa ni mafungamano ya yeye na Mola wake,
تجده سعيدا في حياته،
bila shaka wakati wote ule utamkutana ili mwenye furaha katika maisha yake
قانعا بما أعطاه الله،
na ametosheka katika kila alichopewa na Mola wake.
كل أوقاته
Katika wakati wake wote
في سعادة ورضا ويسر.
utamkutana yeye ni mwenye furaha na mwenye kulizia hali yote ile inayomkuta.
عباد الله، في نهاية خطبتي
Waja wa Allah, katika mwisho wa kumalizia hotuba yetu, na akipenda Mwenyezi Mungu
وإن شاء الله سأكررها مرة ومرات،
tunaweza tukairudilia mara kwa mara nyingine,
ولكن قبل ذلك أريد منكم
lakini kabla ya hivyo nataka kitu kimoja kutoka kwenu,
أن تعلموا علم اليقين
ni nyie kuelewa elimu iliyofichamana,
أن الشيطان هو عدوكم الأول والأخير،
kuelewa kuwa shaitani huyu ni adui yenu ambao ni wa mwanzo na ndio adui wenu ambao ni wa mwisho.
فلا تتركوه يسيطر عليكم.
Msijaribu kuweka wakati kwa ajili ya kumpokea akaja kukupotezeni.
حاول بقدر الإمكان
Fanya liwezekanalo mwanadamu
أن تعصي الشيطان وتطيع الرحمن.
kwa kuweza kupingana na huyu shaitani na kumuelewa na kumpokea Mola wako.
وكلنا من الآن
Na sote mpaka muda huu tukiwa sote pamoja
نعلن التوبة أمام الله،
tunatangaza toba yetu mbele yake Mwenyezi Mungu.
فقولوا معي ورددوا معي:
Semeni pamoja nami na muwe tayari kurudilia maneno haya.
تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، وندمنا على ما فعلنا، وعزمنا على أننا لا نعود إلى فعل المعاصي أبدا.
Tunaelekea kwako Mwenyezi Mungu. Tubna ila Allah, tubna ila Allah, warajana ila Allah, wanadimna ala ma fa'alna wa azamna ala annana lan na'ud lan na'ud ila fi'li al-ma'asi abada.
نستغفر الله، نستغفر الله، ونتوب إلى الله.
Nastaghfirullah, nastaghfirullah wa natubu ila Allah.
اللهم إنا نسألك يا ربنا من فضلك وحولك ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
Amin, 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 amin,
اللهم بارك لنا في آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وأزواجنا.
amin,
اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف أمراضنا، اللهم اشف أمراضنا، وارحم أمواتنا، وأهلك أعداءنا، وسدد ديوننا، ولا تخيب فيك رجاءنا، واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.
Na sala na salamu ziendee mbora wa viumbe.
عباد الله،
Enyi waja wa Mwenyezi Mungu.
يقول تعالى في كتابه:
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu,
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا
hakika shaitani huyo kwenu ni adui na nyinyi mnalazimika kumpiga vita na kumfanya kuwa adui.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Na kazi aliyokuwa nayo shaitani ni kuita watu ili au pamoja nao katika kundi litakaloangamia ndani ya moto. Mungu aweze kutukinga.
فإن الشيطان قد توعد بني آدم
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweka shaitani, shaitani amechukua ahadi nzito dhidi ya waja wake ili kuweza kuwapoteza,
بالإغواء حتى ندخل معه في جهنم والعياذ بالله.
ili shaitani kuhakikisha kuwa amepata kundi kubwa litakalokuingia pamoja naye motoni. Mwenyezi Mungu aweze kutukinga.
قصة قصيرة
Kisa kidogo ndugu yangu ambacho nitakupigia muda huu
سأحكيها لك حتى تعرف ما يريد أن يفعله الشيطان.
ili uweze kuelewa ndani ya kisa hichi ni kipi ambacho shaitani anachokitafuta kufanyia wewe mja wako.
تقول الأسطورة القديمة،
Wanasema watu ni mbali na kila zito ambalo naliona kwa laweza likatukuta sisi waja wako.
وكي لا أطيل عليكم
Na ili nisiwachukulie muda wenu mrefu,
سنأخذ كلمة واحدة من هذا الدعاء
katika dua zote hizi tano alizokuwa akiziomba Mtume, bila shaka ndani yake tutaweza kutumia tu kauli moja,
وتكون هي حديثنا في خطبتنا اليوم،
na hiyo kauli moja ndio itakuwa samba ya sisi kujengea hoja na kuifanya kuwa ndio hotuba yetu siku ya leo,
ألا وهي البركة.
na sio nyingine. Bila shaka tutachukua neno ambalo linaitwa baraka.
كيف يبارك الله لك؟
Vipi Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakubariki?
كيف يكون القليل في يدك كثيرا؟
Vipi unaweza kuwa na vitu vichache mikononi mwako lakini